Madini.com. Picha linaanza.
Picha linaanza stori ya bidada Bishosti na Forbes walimtangaza kama mwanamke tajiri zaidi Afrika. Ni raia wa Angola. Kinachomwandama kwa sasa ni mwendelezo tu, lakini maisha yake kwa sasa ukitaka kuyaelezea kwa neno moja ni kwamba kimeumana. Let's take a look. Kiuchila aliwahi kuimba nimedata kwa mtoto wa rais ne.
Nataka kuonana na rais, nataka nimweleze kwamba mimi nimempenda sana binti yake.
Yes, maybe bwana Kiuchila alikuwa hai au tuseme ndugu Chila aliona kete anayoweza kula endapo ukidamshi na mtoto wa rais. Watoto wa marais wengi duniani uchumi wao huwa unawekwa password. Kwa Isabella dos Santos, no password my friend, kwa sababu ni mwanamke bilionea, mtoto wa aliyekuwa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos. Taarifa zilizopo kwa sasa sio Isabella tena, ni Dada Bella. Kwa nini? Kwa sababu amefilisika. Nini kilitokea? Picha linaanza na Raz Mtamaduni.
Kinachomdatisha dada Isabella ni mwendelezo wa shutuma za tangu mshua wake alipoondoka madarakani. Yeye binafsi tangu haya majungu alipoanza amekuwa na jibu lile lile, ni wivu tu.
Well, the allegations are false.
Isabella anasema yeye ni self-made na utajiri wake hauhusiani chochote na uongozi wa baba yake na au mali ya mwananchi yoyote. Zimewahi kuibuka na zikatulia, but this time naona mchongo upo serious. Majibu yake ni yale yale kwa sauti ya Gwaji Boy, ni wivu tu.
There is a drive in Angola within the political party, within the MPLA, to neutralize President Dos Santos' influence in Angolan political life. And that really comes through conducting a campaign very much challenging his legacy. Recently, his image was removed from the Angolan currency, from the banknotes.
Swali hapa ni kwa nini wanamuonea wivu dada Isabella wa watu? By the way, anahusika vipi? Baba yake alishaondoka madarakani long time, lakini Isabella bado ni bilionea. Kama kweli anahusika, imekuwaje muda wote huo wamemwacha na ubilionea? Stori ya majibu yanaanzia hapa.
She first came onto the scene when Forbes started doing this list of Africa's richest people in 2011. We were able to publish in 2013 a whole expose of how she got to be so wealthy.
Angola ni nchi kusini mwa Afrika, kwa hapa Bongo Tanzania. Wapo kama unazunguka upande wa pili wa bahari au ukiwa kwa kina Christian Bella Kongo, ukielekea kusini kama unaenda kwa kina Konde Boy wa Kongo, utakutana na mpaka wa Kongo na Angola. Kama hujaelewa nilivyokuelewesha hapo, nenda ukagoogle uone ilipo kwenye ramani. Sio mbali sana, lakini breaking news, mji mkuu wake ni Luanda. Una rekodi ya moja ya miji ghali zaidi duniani kuishi. Mfano, ghafla ukipata piskali moja ambayo kwao ni Angola, ukataka uchukue chumba mjini Luanda, ilifika dola 500 kwa mwezi. Hii ni zaidi ya shilingi milioni 1 ya kibongo kwa chumba kimoja tu. Gharama za kupiga simu kwa mwezi inabidi uwe na 300,000 za kibongo. Hiyo ilikuwa kabla ya 2017, hatujaongelea mwaka mpya wa fedha 2021 2022. Angola ni nchi ya Afrika lakini inazalisha mafuta mengi kuliko nchi tajiri kwa mafuta Qatar, na mpaka sasa wanashikilia rekodi ya bilionea mwanamke nambari 1 Afrika. Hadi 2014 Angola ilikuwa inategemea mafuta kwa zaidi ya asilimia 97. Jamaa hawalimi wale. Noma. Huo ni upande mmoja tu. Kwa takwimu za 2017, nusu ya wananchi wa Angola hawakuwa na maji safi. Kwenye kila watoto watatu nchini Angola, wawili wanaumwa utapiamlo. Hii ni zaidi ya robo tatu. Na kwenye watoto 6 wanaozaliwa, mmoja hufariki kabla hajafikisha miaka 5. So sad I know. Lakini story haijaishia hapo. Sasa imekuwaje nchi ya dunia ya tatu ina bilionea namba 1 Afrika na ina mafuta yote haya? Na ilikuwaje Luanda ukawa mji ghali zaidi duniani? Well, inabidi turudi kidogo kwenye historia. Cause dingi yake huyu Bi Isabella ndo kama Mugabe wao. So story yake ni story ya nchi. Mwaka 1975 Wareno waliona isiwe tabu, wakawapa washikaji uhuru, na hapa ndipo kizaazaa kikaanza, kwa sababu stori za uwepo wa mafuta na wingi wa diamonds zilijulikana wazi. Wauni wakaingia kazini, ukawa mchezo ule ule wa Saudi Arabia na Iran. So ghafla, kabla hata hawajasherehekea kupata uhuru, mwaka uliofuata zikazaliwa ndondi na mtanange ukaanza. Zikaibuka movements kuu mbili, wakaingia vitani. Ndio ile tunaita Angola Civil War.
Ikaanza safari mpya ya miaka 25 mfululizo wa bunduki na mabomu. Jamaa hawakuwahi kuenjoy uhuru. Mwisho wa vita ile, sehemu nyingi za Angola zikawa haziendeki sababu kulikuwa na mabomu ya ardhini kila mahali. 25 years mnapigana. Utajiuliza, watu waliokuwa wanatawaliwa chini ya ukoloni miaka mingi walitoa wapi bunduki, magari na mabomu ghafla ya kupigana kwa miaka 25 non stop? Well, kabla haujaanza kuwahisi Marekani, let me tell you something. Mhusika mkuu ni Cuba. I will tell you how.
Picha linaendelea.
Angola walipata uhuru 1975, kikanuka mwaka uliofuata 1976, na kukazaliwa pande mbili za mwanetu wa Madare na yule mwanetu wa Cinderella Kariakoo, au tuseme wanajangwani dhidi ya wanamsimbazi pila biriani. Pande zote zilihitaji kombe la madaraka ya nchi ya Angola. Kuna upande wa UNITA ambao walishikilia kusini mwa nchi ambao ilikuwa sehemu ndogo sana. Hawa walikuwa wakisapotiwa na South Africa, China, Marekani na wengine. Then kuna MPLA ambao walisapotiwa na Cuba na Umoja wa Soviet ambao ni Russia. Hao ndio walishika sehemu kubwa ya nchi. Kaskazini kilikuwa ni chama cha kiraia na kiongozi wa MPLA alikuwa Uncle Jose dos Santos aka babake Isabela. Kwenye series yetu iliyopita tulizungumzia mercenaries ambao ni jeshi la kukodisha. Unavyosikia vita kama hizi, elewa hawa jamaa waliplay role kubwa kinoma. Kama unafuatilia stori zetu utakuwa unaelewa zaidi hizi stori. Ndio maana tunakushauri uwe team madini.com kwa kufuatilia mitandaoni. Support unaosikia kutoka nchi hizo ni pamoja na jeshi la kukodisha na sio nchi inatuma wanajeshi kamili. So Angola ikawa kimeumana stadium. Wakati wa vita, mshua wake Isabela alikuwa anapata msaada wa bunduki na jamii yake ya maangamizi kutoka Cuba na Soviet, lakini alikuwa na love zaidi na wa Cuba. Why? Labda sababu ya lugha yao. Unajua Angola ilitawaliwa na Mreno, so ukiangalia wana ngozi nyeusi, lakini in a real sense wana connect na Ulaya kuliko sisi wenzao. Why? Kwa sababu ya lugha. Kiuhalisia sisomagi vitabu kivile, lakini kuna kitabu nilipostigi cha comedian Trevor Noah kinaitwa Born a Crime. Kwa nini nimekikumbuka? Kwa sababu kuna sehemu anaelezea kujua lugha jinsi kulivyomsevu misala yake utotoni. Jamaa alizaliwa na mama Mwafrika na baba mzungu, na enzi hizo ilikuwa haramu kisheria, so akawa na mwonekano sio mzungu ila sio Mwafrika. South Africa ina lugha rasmi za taifa 11 na zaidi, so unaweza kupotea njia ukakutana na wananchi wenzako na msielewane lugha, licha ya kwamba wote mnaongea lugha za taifa. Watoto wa Kizulu walipojipanga kumuibia wakadhani ni mzungu. Aliwasemesha Kizulu na ghafla waliishia kuwa marafiki. Alifanya hivyo hivyo kwa Watwana, Xhosa hadi utu uzima na kadhalika. Wanasema lugha ina nguvu kuliko muonekano wa mtu. Mfano, akija Mchina anayeongea Kiswahili tu na akaja mtu mweusi mwenzako anayeongea Kijapan tu, utabondi na ule Mchina kuliko black. So ukiona mgeni anataka sana muongee lugha yako, ujue anataka bond na wewe. Language ni kila kitu kama wasemavyo wataalam. So dingi yake Isabela akabondi zaidi na Fidel Castro enzi hizo za vita baridi. So mchezo ukawa Fidel Castro anatuma wanajeshi 30,000, silaha na madaktari. Angola wanatuma almasi za kutosha. Angola kukawaka moto. 20 years non stop kinaumana. Kumbuka hawa wanajeshi wengi ni wale mercenaries, lakini biashara inafanyika. Kama ushamsikia Kiuchila kwenye nyimbo zake anajiita Savimbi Baby, basi huyo ndugu Savimbi alikuwa jamaa hatari tupu kwenye vita ya Angola. Ambacho Cuba ilishindwa kutoa ni chakula peke yake, kozi walituma mbegu za miwa kutoka Cuba ambazo ardhi ya Angola haisupport. Ukame ukaingia, njaa ikatawala, mwisho ndo Soviet wakaitwa mchezoni kusaidia harakati za mtu mweusi. Kwa sababu miaka yote ya vita Dos Santos kupitia MPLA walidhibiti eneo kubwa la nchi, huku UNITA wakawa wanaishiwa nguvu kwa sababu Marekani walijitoa kuwapush ili waendelee kuzichapa. So mwaka 2002 wakaamua wauni tu yamalize, ikafanyika demokrasia, lakini Angola version. Kivipi? UNITA kikatambulika kama chama cha siasa chenye haki ya kushiriki uchaguzi. Rais akashinda wa MPLA ambaye ni babake Isabela. Haikuchukua muda, breaking news, mafuta akagundulika pwani ya Angola. Hapa ndipo tunakaribia kukutana na Isabela. Baada ya taarifa za mafuta plus almasi za kumwaga, Angola kukadamshi hatari. Makampuni makubwa ya Uingereza, Marekani, China na kadhalika yaliwekeza kinoma noma Angola, na ndani ya miaka 5 uchumi wa Angola ulikuwa mara 4 ya mwanzo.
That means mjini Luanda walijaa managers wa makampuni, wafanyakazi na wataalamu kibao kutoka nje, na walihitaji sehemu nzuri ambazo ndo hoteli sasa za kufikia, baa za kulia vidude vya chuga, nyumba nzuri za kuishi, huduma nzuri za kijamii na kadhalika. Vyote havikuwepo kwa sababu miaka 25 iliyopita wenyeji walitumia kupigana na kutegeana mabomu. Picha linaanza. Luanda, mji uliojengwa kwa ajili ya watu 500,000, ukajikuta una watu milioni 5, idadi kama Dar ya sasa. Imagine Dar leo ukikosa hoteli, usafiri, nyumba za kupanga na kadhalika. So mahitaji yakazidi uwezo na aliyekuwa na pesa zaidi ndo anapata huduma. Hapa ndipo Luanda ilipanda bei duniani ambacho nilichokuelezea mwanzo. Isabela anaingia hapa. Kiuhalisia, ukitaka kufungua kampuni yako, kila nchi ina prosesi zake kwa wageni na wenyeji kulingana na ukubwa wa kampuni. Wengi tunamalizana na BRELA chap. Kama ni kampuni ya Wazo TV, ndani ya siku kadhaa ushapata cheti chako cha BRELA. Unachukua TIN number pale TRA, then kinachoendelea ni kazi tu. But kwa makampuni makubwa inaweza kuchukua miezi kadhaa, especially kwa nchi inayoanza upya. Angola na ile miezi ya vikao vya kujaza documents, huku kila mtu ana rosto ya hela, rushwa ikawa hit song inayo trend. Binafsi siwezi kuwalaumu kwa sababu vita ni maskini, na wanasema maskini hana hoja ila ana haja. Taasisi nyingi za kimataifa zinazofuatilia nchi zinavyoongozwa kama moja inayoitwa Transparency International ziliripoti kwamba karibia kila kampuni iliyosajiliwa Angola kwa kipindi hicho kuna rushwa ilitembea. Waandishi wa habari wa kimataifa pia walipigwa marufuku Angola. Skendo zote ziligunduliwa na Uingereza na Marekani. Hatujaishia hapo. Ulifanyika utaratibu ambao ni sheria kwamba kila kampuni kubwa duniani kama BP ya Uingereza na kadhalika zilizotaka kuwekeza biashara ya mafuta nchini Angola walitakiwa lazima kufanya mashirikiano #partnership na serikali kupitia kampuni ya serikali inaitwa Sonangol. Bosi wa Sonangol alikuwa yule mtoto wa rais Bi Isabela Jose dos Santos. Breaking news, picha linanoga.
Picha linaendelea.
Imagine Jay-Z kahaso muda gani kwenye muziki na ametangazwa bilionea juzi tu, lakini tangu 2002 nchi ilipotulia hadi leo ndani yake tayari kuna Mwafrika mwanamke bilionea. Hii fact ndo wanaicheki wahuni wanaosema Bi Isabela asituambie hivyo sisi. Yeye anasema ni wivu tu. Miaka mingi hawakuwa na ushahidi wa kutosha, lakini sasa wanaonekana wapo serious. Moja ya tuhuma zilizoibuka 2020 ni miamala kadhaa ya M-Pesa ambayo ni vibunda vingi. Wameifuatilia, kumbe dada yenu alikuwa anahamisha enzi za ubosi wa Sonangol akapeleka kwenye akaunti zake. Mbali na hilo, miradi ya mashamba mengi yaliyoachwa na wakoloni yanamilikiwa na familia ya Dos Santos yenye watoto wawili tu. Kilichotokea Ureno iliyokuwa mmiliki kabla ya uhuru, Islaiki aliondoka kwenda kutengeneza makao ya pesa. Wameweka sheria loose kuhusu pesa na pesa nyingi chafu za Angola zinasafirishwa au kufichwa Ureno. Baadhi za Isabela zilizokuwa Angola wamezifreeze. Faida ya nchi kama Uswizi au nyingine zinazopokeaga pesa za viongozi wanaoibia nchi zao, hasa Afrika, siku wakifariki au kukamatwa huko kwao, vibunda wanabaki navyo, kozi hakuna anayejua au anayeweza kufuatilia. Stori zote huishia hivyo. Waliondoa sura ya Rais Dos Santos kwenye pesa yao. Isabela anasema ni wivu tu. Isabela anasema ni chuki za kisiasa baada ya baba yake kukaa madarakani sana. Kuna maadui wanamtafuta pamoja na familia yake. Kwenye tuta yake anajiita entrepreneur, yani mjasiriamali. Upande wa pili wanadai chenji yao. Isabela bado yupo salama hadi leo kwa sababu mshua aliondoka 2017, alimwachia nchi Joao Manuel Lourenço, rais wa sasa wa Angola ambaye alikuwa waziri wake wa ulinzi na wanatoka chama kimoja. Uchaguzi ulifanyika 2017 bila wasimamizi wa kimataifa kuruhusiwa, lakini mwisho wamemfilisi na Forbes ambao walimtangaza kama bilionea Afrika tayari wametoa tamko kwamba bidada ni Bela kama Bela wengine, hana lolote. Imegeuka kama movie kwa sababu michezo ya pesa inahitaji trick, kuficha pesa nyingi zisizo na taarifa inahitaji maujanja sana, ikiwemo connection na elimu ya black market. Kuwafuatilia watu inahitaji kujua connections zao na ulinzi. Taarifa za benki zinafutika, lakini wahudumu wa benki ni watu wanaoweza kubaki na taarifa. Juzi kati BBC wametangaza bidada mmoja aliyekuwa mfanyakazi nyeti kama hivyo amekutwa amekufa. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Mimi ni Razim Tamadun kwenye Instagram Nifate kama Razi_Mtamaduni. Tuko Audiomack kama madini.com, Twitter madini.com, Instagram madini.com.